Hello, mimi kwa majina naitwa Dr. Merry. Kama kawaida, mimi ni mtabibu wa tiba asili na mitishamba. Karibu sana katika video hii na chaneli hii. Kama wewe ni mgeni, nakukaribisha sana na nakuomba usubscribe ili uweze kupata video zangu na madarasa ambayo nayatoa. Mpendwa mtazamaji, nakuletea video nzuri ambayo hujaisikiliza kwa muda mrefu, na video hii itakufundisha mambo mengi. Hakikisha unaitazama mpaka mwisho na unaiutazama kwa umakini na kusikiliza vizuri kabisa. Ndani ya video hii utajifunza mambo mazuri sana yanayohusiana na namna jinsi ya kutengeneza dawa na namna ya kuchimba dawa. Mimi naitwa Dr. Merry, mtabibu wa tiba asili na mitishamba na mtafiti wa miti. Karibu sana. Leo nakufundisha namna ya kuchimba dawa. Wengi hatujui namna ya kuchimba dawa. Kama unavyoona, wengi hawajui kabisa watu kuchimba dawa. Leo naenda kufundisha namna ya kuchimba dawa ya uzazi. Wengi hawafahamu. Mmea huu naenda kukuonyesha namna ya kuchimba na namna unavyofanya kazi. Kwanza kabisa, mmea huu ni mmea ambao unaotea chini, yaani unazaa kama kiazi au muhogo. Kwa hivyo huu mmea ni mmea mzuri sana, ambao mmea huu ukiupata, hakika changamoto yako ya uzazi itakuwa imeisha kabisa. Usikae kwa masimango kwa mtu, usikae kwa kuteseka, usinyanyasike kwa sababu huna mtoto, usitukane kwa sababu huna mtoto, usinyoshe kidole na jirani na wifi na mtu yoyote kwamba yule hazai, yule anakula ugali wa bure, yule sijui nini. Katika haya maisha, haya maisha tumeumbwa, kuna kukosa na kuna kupata. Katika haya yote ambayo utakutana naye, aidha ukakosa, aidha ukapata, ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini tunahitaji kupambana kwa ajili ya kupata na sio kukosa kabisa. Mpendwa mtazamaji, kama unavyoona, hili hapa ni shimo ambalo nimechimba dawa, dawa ya uzazi. Dawa hii ya uzazi iko mfano kama kiazi au muhogo. Dawa hii bwana ni dawa ambayo ni nzuri sana kama unavyoiona. Nimeichimba asubuhi, nimefanya kazi kubwa sana kwa sababu ardhi ni ngumu. Kwa hivyo hii dawa nimeichimba kwa kutumia jembe, lakini dawa hii nimekuta imezungukwa na mizizi. Dawa hii nimeichimba na kama unavyoona, baada ya kuchimba kwa kutumia nguvu sana, imeshindikana, ikabidi nifanyeje? Nikatekate. Kwa hiyo hiki unakokiona kama ni kiazi au mhogo ni kiazi ambacho nimekitoa chini ya ardhi hapa katika hili shimo. Lakini pia kiazi hiki nitaenda kukiandaa, nitaenda kukisafisha na kutengeneza dawa kwa ajili ya uzazi kwa kina mama na kwa kina baba. Kwa hiyo dawa hii nitaenda kuianika juani kwa manuizi maalum, na nitaianika ikauke kabisa. Ikisha kauka nitaichanachana kama mhogo, nitaicharanga kama mhogo na nitaianika. Kwa hivyo dawa hii kama unavyoona katika picha iko kama mfano wa mhogo. Kama hivyo nimeiandaa, unaiona hapo, tunaita ni kiazi cha chini, kama vile kwa sisi watu wa kandakati tunaita mudahasi wa chini, yani ni kiazi ambacho kinaotea chini kabisa, lakini sio kiazi, ila kinafanana na kiazi. Kwa hivyo dawa hii nimeenda kuiandaa kama unavyoiona. Itakapokauka nitaitwanga kwenye kinu. Nikishamaliza kuitwanga kwenye kinu, nitaiacha ikauke na nitaichekecha tena kwa ajili ya kuhifadhi katika kopo. Kwa hivyo hizi dawa za asili zina masharti namna kuziandaa.
Namna ya kuhifadhi. Hakikisha dawa hii kama wewe unatumia sana dawa za unga, basi hakikisha dawa yako umeiandaa imekauka kabisa. Yaani dawa yako hakikisha imekauka, ndipo dawa hii sasa utafanyaje? Utaweza kumpatia mtu, au kama ni wewe mwenyewe unatumia, basi hakikisha dawa yako iwe imekauka kabisa. Pendo mtazamaji, mimi naitwa Dr. Merry na kuomba share video hii wengine waweze kupata elimu ya tiba asili na dawa kama hizi na waweze kutatua changamoto zao. Na imani kabisa tupo hapo kwa ajili ya kufundisha na kutatua changamoto. Hatujaja kwa ajili ya kupata hasara, ni kwa ajili ya faida na maisha mengine yaweze kuendelea, tuweze kufaidika zaidi na zaidi. Mimi napatikana Dar es Salaam. Basi kama wewe una changamoto yoyote, iwe ni uzazi, kazi, biashara, mahusiano, umeibiwa, umetapeliwa, unataka kuhamisha, unataka kufarakanisha, basi karibu sana. Chukua namba yangu WhatsApp, alama ya kujumlisha 255787232081. Utaniweza kunipata WhatsApp na kawaida tutaweza kusaidiana changamoto. Karibu sana katika akaunti hii na chaneli.